There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Siku ya kufa kwako wewe huifahamu, hivyo yabidi sasa uyatengeneze maisha. Siku ya kufa kwako wewe huifahamu, hivyo yabidi sasa uyatengeneze maisha. Bravo, bravo. Anyway, my good people, Bravo is finished completely. Hapo sasa mimi nakuwa na raha. Na by the way, mimi kwanza wacha kwanza kabla sijawaambia chenye nilikuwa nataka kuwaambia, let me tell you this. By the way, it is good to do good kwa mtu yeyote yule, kwa sababu ile siku ya kufa hakuna mwenye anajua ni siku gani. Unaweza ukakufa ukiwa wewe ni mwenye dhambi, na mtu asije akakudanganya eti kuna mahali fulani watu wanaenda wanaombewa msamaha, hata kama walikufa wakiwa wenye dhambi wanaokoka, Mungu akirudi waenda mbinguni. Uongo. Kama Bravo atakufa akiwa na hiyo roho yake ngumu, akiwa na roho kama ya Shetani, huyo yeye ni yule mwenye anakaa atakuja kuwa kuni za kuja kuchochea moto kwa Shetani. Shetani anapoendelea kuungua, manake Shetani ni mgumu sana, hata kuungua kwake ni kazi ngumu. Hao waliokuwa na roho ngumu, waliokataa kuokoka kama Bravo, ndio watakuwa kuni za Shetani. Sasa wewe pia mahali upo, usije ukawa wewe ni kuni za Bravo. Usije ukawa wewe ni kuni za Bravo. Anyway, karibu sana ndani ya Manya Media. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, fanya hivyo tafadhali. Na pia kuna hii YouTube channel nyingine nimekuambia ya udaku. Hiyo mimi niko hapo, ninaitwa Chogoo Mudaku. Wewe just Google Chogoo Mudaku utapata. Udaku yote iko hapo. Hapa kwa Senior Dave hapa hatujaweka udaku. Udaku iko kwa hiyo channel. My good people, wacha sasa nirudi kwa ile point yenye nataka kuzungumzia, maana sitaki ku waste muda wako. Bravo is conned live. Bravo amekoniwa live. Na yeye ni kama alishuku there is something which is going on. There is something which is not adding up to. Lakini kwa sababu anaamini waganga, anaamini wachawi, hakuweza kurealize ni nini kinachoendelea. And that is how Bravo has been conned. Bravo saa hii ni maskini wa kutupwa. Somebody mwenye juzi alikuwa na pesa, yani mpaka anaambia mganga, yani kwani unataka kiasi gani? Yani omba tu kiasi chochote, mimi nitakupa. Bure kabisa. Iko wapi? Iko wapi? Saa hii amekuwa mgumu, amekuwa mgumu kama karanja. Anaambiwa, mganga anamwambia tuma pesa, anasema hapana, nitatuma pesa nikimuona Charles. Kumaanisha nini? Bravo pia aliona akikoniwa, lakini hakujua wale watu ambao anadili na wao. Hivyo hivyo, hata kama aliona akajaribu sana kuchunga ili asikoniwe, alikoniwa live on camera, na hivyo ndivyo alisetiwa. Bravo kwisha. Na imagine what hawa wachawi Champee na anko yake, they knew very well wanaenda kumupeana Bravo. Hiyo ni kitu ambacho walikuwa wanakijua na ni kitu ambacho walikiandaa to a point. Ukiangalia vizuri ni kama hata Charles ndani ya nyumba alikuwa anajua Bravo anakuja na hiyo deal. Yani vile mimi ninaona, sijui mbona ninaona kitu kama hiyo. Manake kama walienda huko kwa nyumba ya Charles hiyo masaa yenye ilikuwa inakaa, haikuwa mchana by the way, ilikuwa ni usiku usiku. But ndani ya nyumba Charles hakuwa amelala. Hiyo ndio kitu sijui kama uliangalia vizuri, manake kama uliangalia kwa hapo kwa mlango kuna hilo shimo lenye linakuwa hapo mahali unaitumbukiza mkono ndio ufungue. Hiyo shimo ilikuwa na kifuniko huko nje hivi.
Lakini hapa chini kulikuwa na mwangaza wenye unamulika kutoka ndani, which means huyu mtu mwenye alikuwa ndani hajalala, taa hajazima, na huyu mtu ako ndani alikuwa macho. Kitu inanifanya na kuambia kuna deal yenye iko hapa katikati ambayo we are yet kuigundua. Charles ameitwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne ndio alifungua mlango. Na alipofungua ule mlango, alifungua akiwa anamfahamia Bravo, which means kuna ka communication fulani kalikuwa kamepita across. Sijasema wachawi walicommunicate na Charles. It's either venye nilimuona Charles kuna venye anakaa kama ako na power fulani sinamufanya ana detect there is something which is happening. There is something which happened. Charles akajua hali si nzuri. Hata kama alisikia sauti ambayo inaita ni ya caretaker, tena ni ya mwanamke, but he was very ready. That is why nakwambia angekuwa yuko ready of what is happening, angekuja tu hivi akiwa anafungua mlango, akiwa anacheka, ulikuwa unasemaje? Kumbe ni Bravo anauliza ulikuwa unasemaje. Manake ukumbuke Bravo alikuwa amejificha nyuma ya mlango hivi. Vile alifungua mlango akakuja mara moja kwa, which means angekuja akimuattack na Charles astuke, maana alisikia sauti ya caretaker. Halafu hapa angestuka ni nani anaingia. Lakini ukumbuke kinyume ya hicho, mwenye alikuwa wa kwanza kuongelesha mwingine ni Charles, na alimwambia vipi, umejilete, na kumshikilia mara moja, kumweka chini na kumumaro, kumfinish yote yote. So my good people, ndio mimi nimewaambia Champee na anko yake kuna kitu they are yet to tell us. There is something Champee and his uncle they are yet to tell us. Tunaweza tukasema Champee na anko yake wamekuwa ni watu wabaya, ni wachawi, ndio wameroga Senior Dave. Kumbe wao ndio wamemsaidia Charles, wao ndio wamemprank Bravo mpaka Bravo amekuja kichinjioni. You never know. Hiyo nimesema tu tuiache ikiwa hanging, but later tutakuja kujua ni nini kinachoendelea. But hapa kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika mpaka ukaona kama haya maneno nayo kuambia ni ukweli. Champee na anko yake wamemcon Raif pesa. Hiyo nayo ndio inanishangaza. Which hao watu, what kind of these people wako aje? Maana wamemwambia leta pesa, na ile mood yenye walikuwa wanaombea ile pesa, walikuwa wanaiombea ile pesa kwa speed ya hali ya juu. Tuma pesa, tuma pesa, fanya hivi, nini nini. Yaani unaona ni kama hiyo pesa wanaitafuta kwa hasira sana. Ndio mimi ninaona ni kama these people walikuwa na mpango wa kumcon Bravo kwa sababu akili yake ni ndogo kama hiyo kichwa yake. Wakamcon from there wakampeana. Sasa wewe Bravo, mimi nilikwisha kusema kutoka kwa video ya kwanza, I'm waiting next. Manake niliona Charles akiwa amekaa chini. I'm waiting nione ni nini ilikuwa. Kama Mungu amemtumia Charles kumaliza Bravo, I will appreciate and I will be very happy. Only that. Kama Bravo hatakatwakatwa, hatamalizwa, mimi niko very ready kununua sanduku kubwa, weka Bravo ndani, fanyia yeye matanga. Matanga ikiisha, mtoe kwa sanduku, mrushe kwa shimo kama umbwa, funika na mchanga. From there sanduku turudishe, tuende kuuza kwa mara ya pili, kwenda kwa mtu mwingine. There are many clients who need that coffin ambayo tunasika nayo Bravo na hafai hadisafu hata kupewa heshima ya kusikwa na sanduku. Ni mtu anafaa kuwekwa kwa gunia, afanywe hivi ndani ya gunia, arapiwe, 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 arapiwe ndani ya gunia. From there rusha yeye kwa shimo hivyo kama kadogi, mambo yake iishi. That is it. Anyway, my good people, nawapenda sana.
Thank you for the good work ambayo tunaendelea kufanya. Hata wenye tuliweza kukutana kwa ile channel nyingine ya Jogoo Mdaku, nawapenda sana. Asante sana maana umefika huko, lakini kama hujafika, ukifinya hizi doti tatu ziko hapa juu, inakupeleka mpaka hapo. Hiyo channel, hiyo link iko hapo, inakupeleka hapo. Uangalie video ziko huko, Udaku from all over East Africa utaupata ndani ya hiyo channel inaitwa Jogoo Mdaku. Karibu sana huko. Anyway, watu wangu nawapenda sana, mubarikiwe, muwe na wakati mwema. Tuendelee kuombea timu Senior Dave. Charles tumweke kwa maombi because we need Charles for the mission ambayo iko mbele yetu. Mbarikiwe.